Utajuaje kama Kristo Yesu amekaa ndani yangu na nuru ya Bwana iko ndani yangu? Ya kwanza ni uwezo wa ufahamu wako. Biblia inasema na Danieli alikuwa na akili kuliko watu wote katika Wakaldayo alipokuwepo huko Babylon. Aliwazidi watu wote akili mara 10 zaidi, ufahamu kufanya mambo. Kwa sababu gani? Alikuwa na nuru ndani yake. Halo. Tunahitaji watu wenye nuru ya Mungu ambao wanaweza kutoa mawazo ambayo yakaliokoa taifa. Wanaweza kusema vitu vikasaidia hatua moja kwenda hatua nyingine. Uangamifu wa mataifa mengi sana leo ni watu wanaongozwa na watu wasiokuwa na nuru. Kuna watu wasiokuwa na nuru mara zote Kristo Yesu yuko ndani yake. Kwa ufahamu wake na uwezo wake mara zote hautakuwa sawa. Anahitaji yeye awe na nuru au wanaomshauri wawe na nuru, ili ile nuru ipeleke kuleta mawazo chanya na akili njema katika kuongoza watu. Kwa sababu gani? Hauwezi kuongoza watu pasipokuwa na usaidizi wa Mungu na ukatenda haki na ukatenda kwa usawa. Biblia inasema mwenye haki atawalapo watu fanyaje? Watu furahi, watu pata amani, watu huongezeka. Ni kwa nini? Ana mwanga wa Bwana, ana hekima. Sulemani analia mbele ya Bwana, anamwambia Bwana Mungu wangu, kitu kimoja ambacho nakitaka kwako, your light, ikawe ni hekima, nijue namna gani kuongoza watu kwa namna ya haki, kwa namna ya usawa, kwa namna ya kuwaletea mafanikio na kuwapa hatua. Yeno kabala na sota. Hii nuru tunahitaji viongozi wetu wawe na hii nuru. Tunahitaji wafanyabiashara wetu wawe na hii nuru. Tunahitaji watu wetu wanatuzunguka wawe na hii nuru.
Ilikuwa wanafamilia wa Jesus Embassy. Tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu. Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo la Apostle Florian GR. Karibu na ubarikiwe.